Kuna faida gani kusema bismillah kabla ya kuanza kazi?
Mwenyezi Mungu huleta baraka na msaada wake katika kazi hiyo.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Idadi sahihi ya sifa zake Mwenyezi Mungu anajua pekee.
Sifa ngapi za Mungu zimetajwa katika Qur'ani?
Sifa 104.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani, mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tumefika kwenye kambi ya Mwabuma kwa ajili ya kuulizana maswali. Na mwanafunzi mwenzangu hapa mbele naomba ajitambulishe kisha nitamuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Sumayya Alamia kutoka Mwaokoli.
Jina la dhati la Mwenyezi Mungu ni nini?
Allah
Maana ya jina la Allah ni nini?
ni dhati yenye sifa zote njema isiyokuwa na mapungufu yoyote.
Jina gani limetajwa sana katika Qur'an tukufu?
Allah.
Tasmia ni nini?
Tasmia ni kusoma Bismillahirrahmanirrahim.
Kabla ya kuanza kazi yoyote njema tunatakiwa kufanya nini?
Kusoma Bismillahirrahmanirrahim.
Kuna faida gani kusema bismillah kabla ya kuanza kazi?
Mwenyezi Mungu huleta baraka na msaada wake katika kazi hiyo.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Idadi sahihi ya sifa zake Mwenyezi Mungu anajua pekee.
Sifa ngapi za Mungu zimetajwa katika Qur'ani?
Sifa 104.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mwenyezi Mungu yu kila mahali, ardhini na mbinguni.
Je, tunaweza kumuona Allah kwa macho yetu?
Hatuwezi kumuona Allah kwa macho yetu, lakini yeye hujulikana kupitia sifa zake.
Nani aliyekuumba?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba na ndiye aliyeumba kila kitu.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
Mwenyezi Mungu hana mwana wala mshirika yeyote.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hana mwana?
Mungu ni muumbaji, bali mwana huzaliwa na kiumbe.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.